Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Barabara kabisa. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na swala la usajili, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club mpaka sasa tunavyoongea imeweza kuwapoteza wachezaji wake muhimu wa kikosi cha kwanza. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la mchezaji ni Luis Jose Miquissone ambaye ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa upande wa Chama, yeye ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa inahitaji kufanya usajili wa wachezaji ambao watakuja kuziba mapengo ya wachezaji hao muhimu ambao msimu uliopita waliweza kuhusika katika magoli 42 kati ya mabao 78 yaliyofungwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa habari njema kwa Simba Sports Club, kiungo fundi Msenegali Pape Ousmane Sakho. Kwanza ukilisikia jina la Sakho ni mchezaji ambaye anajua mpira sana kutokea katika nchi ya Senegali. Msimu uliopita aliweza kuitumikia klabu ya Teungueth Football Club ya Senegal katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kiungo huyu fundi yuko njiani kurejea kutua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Muda wote kuanzia sasa kiungo huyu atatua katika nchi ya Tanzania, na kama kawaida basi tutamshuhudia admini wa klabu ya soka ya Simba ataweza kuweka biriani pale katika akaunti yake ya Instagram. Baada ya hapo tutatambulishwa usajili wa mchezaji huyu kiungo fundi ambaye msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiitumikia Teungueth ameweza kucheza michezo sita, na katika michezo sita aliyocheza basi michezo mitano aliweza kupata nafasi ya kuanza na ameweza kutoa assist moja na kushinda goli moja. Na ukiangalia average yake basi kati ya 10 basi average yake inasoma ni 8.0 kati ya 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ukimweka uwanjani basi utapata faida kubwa. Na huyu anatajwa kuwa mrisi wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone aliyejiunga katika klabu ya soka ya Al Ahly. Kupitia kwa moja wa wachambuzi wa soka nchini Misri, huyu ni mchambuzi mkubwa Nu Adams ameweza kusema hivi: Teungueth Football Club and the Senegal winger Pape Ousmane Sakho, 24 years, is all about done signing for Simba Sports Club ahead of the 2021 2022. Hapo akimaanisha kwamba winga machachari kutokea katika nchi ya Senegal na klabu ya Teungueth Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24, dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba limekamilika na mchezaji huyu amesajiliwa kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Luis Jose Miquissone. Ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana uwezo mkubwa sana, anapiga miguu yote anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba baada ya kukamilisha dili la usajili wa mchezaji siku ya jana waliweza kumsajilisha Duncan Nyoni, mrisi wa Clatous Chota Chama. Sasa siku ya leo Simba watakwenda kumtambulisha mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24 kwa ajili ya kurithi nafasi ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa upande mwingine katika nchi ya Senegal watu wengi wameweza kushangaa kumuona kiungo huyu akielekea katika nchi ya Tanzania kwa sababu waliamini kwamba safari yake ingekuwa ni kwenda Ulaya moja kwa moja kwa kutokana na uwezo mkubwa ambao aliweza kuonyesha katika klabu ya Teungueth ya Senegal. Tunajua wachezaji wa Kisenegal wengi wanafanya poa katika bara la Ulaya. Tukimwangalia mchezaji kama Sadio Mane ni mchezaji kutokea Senegal ambaye anawakilisha vizuri nchi yake ya Senegal. Mchezaji Pape Ousmane Sakho yu njiani kuja kutua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mpaka sasa Simba wamekamilisha usajili wa Jimson Mwinuke, Jeremia Kisubi, Yusuf Mwilu, Dennis Kibu, Israeli Mwenda, Peter Banda, Henock Inonga Baka, huyu ni beki ukisiki kutokea katika nchi ya Kongo. Bila kusahau Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Duncan Nyoni na kiungo fundi kutokea katika nchi ya Mali. Huyu ni kiungo anayefahamika kwa jina la Sadio Kanouté, naye pia atakuja njiani, atakuja Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha dili lake. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho atawasili nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kama inavyoonekana katika video kwa upande wa kulia ni Sakho na kwa upande wa kushoto ni Sakho akiwa ndani ya ndege kutua katika nchi ya Tanzania. Dondosha maoni yako ujue wa kiungo fundi huyu unaunga mkono vipi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.